Kutoka Sam Nujoma Road mpaka Uhuru Road, countdown inafika mpaka Ilemela Road. Ni aje, ni vipi Singida Road? Ni official countdown Amplifier kutokea Dar es Salaam 88.5 kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village, kukufikia popote ulipo hapa Millard Ayo, pale Frida Amani.
Naam.
Na sasa hivi ni time ya page namba 2 kwenye countdown ya Amplifier leo, kati ya zile page 4.
Oh yeah. Naam.
Kuna tukio limetokea na limemtokea mtu anayeitwa Damu Chafu, na limetokea huko Mpanda Katavi.
Mm. Mhm.
Isikilize vizuri taarifa.
Okay.
Mtoto wa miaka 15 ambaye alijipa jina la Damu Chafu ameuawa na wananchi mbele ya baba yake mzazi.
Mm.
Cha kwanza, sijawahi kusikia mtu ambaye amejipa jina la Damu Chafu.
Afaka mtoto.
Cha pili, sijawahi kusikia mtu katika historia yangu ya kutoa habari siku zote, sijawahi kusikia mtu ameuawa mbele ya baba yake kwa aina hii ya tukio.
Yeah. I see, noma sana.
Mtoto wa kiume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 15 kutoka kata ya Shanwe, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ameuawa na wananchi wenye hasira kali wakimtuhumu kufanya matukio mbalimbali ya kihalifu.
Mm.
Na mtoto huyo inaelezwa ameuawa mbele ya baba yake. Kwa mujibu wa majirani, mtoto huyo ambaye alijipa jina la Damu Chafu, yani Damu Chafu ni yeye mwenyewe alijipa hilo jina, alifanya hata mwenyekiti wa kijiji kumuogopa, na baadhi ya wanawake walikuwa wakiogopa kutembea peke yao barabarani kwa sababu ya tabia yake huyo mtoto. Moja ya tabia zake ilikuwa ni kuwapiga watu makofi.
Kwa sababu ni kijana tulikuwa tunaishi naye mtaani, hauwezi kufurahia mwenzako kufa, lakini kwa matukio ambayo alikuwa anafanya, unafikia wakati unasema bora akafanyaje, akapumzike. Tabia kwa kweli alikuwa na tabia nzuri, vuta bangi, kulewa, yani ukipita inakuwa ni shida mtindo mmoja.
Yaani ni kazi hapa, tunaandamana na hao watoto, ni fujo moja kwa moja, tunashindwa hata kulala usingizi. Saa moja tu unasema nitoke, mmesha banana tayari. Hata wazee tunapigwa makofi.
Kwa kweli kama mimi mtoto wangu alipigwa, ni binti tu, ni mkubwa, alipigwa akapasuliwa ngeo hapa. Mimi nikaa nimeenda kwenye uongozi nikapeleka hili swala, lakini sikuona kitu chochote cha ufuatiliaji, likaa limekaa limepigwa kimya. Sasa nilichokigundua nikakuta kwamba hata mwenyekiti naye anaogopa damu chafu.
Najua wote mimi na wewe tunatamani kumsikia baba yake kwa sababu hili tukio limetokea, yani mtoto ameuawa mbele ya baba yake.
Yeah. I see, ni noma.
Umeshanielewa eh? Na baba yake alikuwa anafahamu tabia za mtoto wake na alishawahi kujaribu kumkanya mara kwa mara.
Noma sana.
Lakini kabla hatujamsikiliza baba yake, huyu mwenyekiti mwenyewe anasemaje?
Ambaye alikuwa hadi anamuogopa.
Kwanza hatuna ushirikiano na wazazi. Baadhi ya wazazi hawakubaliani na ukweli uliopo kwamba vijana wetu na watoto wetu ni watukutu, na wengine wanapelekea hata malalamiko yanapokuja ofisini. Ukimfuata nyumbani kwake ukimwambia mwanao ana tatizo moja mbili tatu, yuko lazi amlipe mtu aliyefanyiwa tukio kuliko kijana kumweka kwenye uhalisia au kumpeleka kituo cha polisi.
Oh. Baba wa mtoto huyo aitwaye Titus Chapa anasema alipambana na tabia za mwanae na kujaribu kumpa shughuli za shamba, akalime, afanye kazi ya kilimo, lakini hakufanikiwa hadi hii leo aliposhuhudia wananchi wenye hasira wakimshambulia mtoto wake mbele yake.
Mm, noma.
Ule mtoto ni kama vile alikabwa shingoni, kwa sababu mazingira haya hapa ndio kulikuwa kumeivilia. Kupigwa kweli amepigwa, sio kwamba amekufa kwa yale ya Mwenyezi Mungu. Hapana. Kijiji chote hiki kinafahamu, huu mji wa Kawajense wote wanafahamu. Kwa sababu mtoto ameanzia kupigiwa hapa nyumbani, sio kwamba amekufa kwa yale ya Mwenyezi Mungu, hapana. Wamemshika asubuhi. Kipindi cha nyuma alikuwa ni huyu mitaani, mara wavurumue kwamba damu chafu, damu chafu, nikaamua kumbeba kwenda shambani, lakini hakuweza kutulia kijana wangu. Baada ya kuwa hapa tumepatikana matatizo sana, mimi nikahama na familia yangu na wadogo zake wote kuwahamisha, kuwapeleka huko kijijini kwa yani wakasome kule kule. Nikamwambia hapa baba tumeshahama. Kwa hiyo babako sehemu alipo na wewe mtoto unatakiwa uwepo, na wewe ndio kijana wangu mkubwa ambaye ninayekutegemea. Kwa hiyo twende kule. Akasema mimi shambani labda ndio naenda nalima na kurudi huko.
Hey.
Hii ni ripoti ambayo imetumwa na ripota wa Clouds Mpanda Katavi, lakini natamani zaidi tungemsikia baba yake.
Yeah.
Kuna maswali zaidi ya kumuuliza baba yake.
Da.
Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye page namba 2. Mimi naitwa Millard Ayo na niko na Frida Amani. Hapa ni Clouds FM na hii ndio Amplifier. Tuko hapa mpaka saa 12 jioni.
Oh yes.